Bwana, kwanza mmependeza wanangu.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Okay, sawa.
Shukrani, shukrani.
Bwana Dulla, umefika katika harusi ya Nenga pamoja na Bi Nandy.
Jamani, raha sana. Raha sana, raha sana.
Yeah.
Unaizungumzaje siku ya leo baada ya kutimia?
Ni siku nzuri na mimi nimefurahi kwa mmoja wa familia ambaye nimealikwa, kwa sababu mimi kwenye harusi yangu Nandy ni mtu ambaye alifanya kitu na Billnass. Ile shela alilovaa mke wangu yeye Nandy ndo aliyetoa pamoja na mume wake pia Nenga naye pia alituma mchango. Kwa hiyo yani ungeendelea kidogo kuzungumza.
Msemaji mkuu.
Tajiri kabisa, ISSA AZAM umefika.
Naam, naam, naam. Yeah.
Watu pengine hatukutegemea kukuona katika shughuli kama hii.
Na kadi mbili hapa, na kadi mbili za watoto mjini. Huyu ni Nenga, huyu ni Victor, au tena matajiri wauza simu. 2007, 2008, 2009 Agrey Kariakoo, na mimi ndo baba yao niliwapokea mjini. Kwa hiyo leo vijana wangu wanaoa na nimefurahi sana kwa sababu babu na nawasaidia vijana kuogopa kwamba kuoa sio uoga kabisa, lakini imekuwa ni role model sana wa vijana, sababu ni kijana mdogo ambaye ana watoto sita wengi, mtoto wa kwanza ni miaka 15, afu bado muona nilivyo, yani no kuchuja, no kupauka, no kuwa maskini. Kwa hiyo vijana msitoe mimba, zaeni. Mikoa iko mingi, huko wapi wapi, huko Chanika wapi, mapori ni mengi. Kwa hiyo zaeni jamani, zaeni, acheni P2, zaeni.
Sawa.
Maeneo ni mengi sana ya viwanja.
Sawa bana Issa, Diamond ni mshikaji wako karibu sana na wanafamilia kabisa WCB ni washikaji zako.
Taja Diamond kwanza, sijui kadi zije hapa kwanza.
Yeah. Sawa.
Tajiri kabisa huyo.
Sawa. Bana, ushawahi kumfikiria kumpelekea proposal tajiri bwana, oa, umri unaenda nini, tumeona umetembea na wengi na nini na nini.
Tajiri cha kwanza anahitaji mwanamke mwenye roho nzuri kama yake. Hii ni mtihani. Hiyo tajiri ana roho nzuri sana. Kwa hiyo ili ampate mke kwanza awe na roho nzuri kama ya kwake. Ili apate mke asiwe mnafiki. Ili apate mke ambaye mwenye upendo. Apate mke tajiri, mke ambaye sisi kwanza atatupenda. Kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu viwili. Upende familia na uhakikishe ndoa yako iko salama. Je, unaweza kufanya vitu hivyo? Kwa tajiri bwana anaangalia vitu vikubwa sana hivyo. Lakini nashangaa mjauliza swali kwa nini leo Nandy amelia?
Kwa nini Nandy amelia?
Mjauliza swali, mjaulize swali, muulizeni.
Tuambie kwa nini Nandy amelia?
Au niondoke tu.
Ah, ah, Isa, ah, Isa, ah.
Sawa, kuna mengi. Uko na mwanao hapa DullaMakabila. DullaMakabila aliandika ngoma na kuomba kwamba pengine kuna sehemu alifikiri aliteleza, wakae sawa na Diamond, japokuwa hatujui shida ni nini mpaka hivi sasa. Umeweza kuwa karibu labda na bwana Diamond, bwana Dulla ameimba nyimbo na nini na nini, na ameweza kueleza hisia zake kwamba ni brother familia, anahitaji kuwa familia yake kama zamani. Mambo tu hapa na pale asifanye tutengane. Issa kama Issa, balozi tajiri kabisa.
Cha kwanza kabisa kila binadamu ana kwanza kabisa. Cha pili, hatuwezi sisi kusema Dulla amekosea, hajakosea, anajua bwana Simba. Na sisi kama binadamu na ambao tuna mapungufu yetu, Mungu ajalie tajiri apate huruma, msamehe kijana. Huyu kijana ni mwangaikaji, anatafuta riziki. Kwa sisi hapa sio watu wa hukumu. Ndio maana kila siku nakwambia Diamond hana baya, hana dhambi, kwa sababu mimi sio mtu wa hukumu. Kwa ndugu yangu, maana kwa za ndani kabisa siwezi kuongea kuhusu uongozi. Kwa sisi ndugu yangu tunafurahi sana kuwaona nyinyi vijana wetu na hakuna baya lolote ambalo linaendelea. Na sisi kama vijana tunapambana kwenye usiku na mchana tupate riziki. Kwa hiyo tunakosea sana na ukweli ni kwamba hakuna alokamilika. Yeah.
Sawa. Bwana Dulla, tumalizie hapa. Nakumbuka ulishare post sema kwamba Nandy, kabla sijataja deni langu nao kudai, ilikuwa ni utani hivi. Kuna wengine wanasema Nandy atakuwa anadaiwa kweli na Dulla.
Hapana, yani simdai wala ndai, ni katika tu utani na nini, lakini ni mwanangu.
Na naomba mumpe, naomba ekeni njia. Naomba mheshimu mwenyekiti. Mnaziba hapo. Na niwaambie hapa ndio sehemu ya kuingia. Hapa ndio sehemu ya kuingia, na hii ni kamati maalum inaingia. Niwaambie tu katika shughuli hii yote mwanzo mpaka mwisho. Njoni, piteni, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Wewe ndio mzigo kwa. Sijabadilisha nguo. Weriki. Hapa ndio sehemu ya kufika. Unaanza utaratibu hapa. Hapa ndio utaratibu, unakuja unavaa vidudu unaingia ndani. Baadaye ukishaingia ndani, ukiwa unatoka, kwa sababu tutatoka tutabadilisha nguo. Hii nguo ya kwanza, Tutatoka tutakuja kuvaa nguo ya pili, alafu ya mwisho tutavaa nguo ya tatu baadaye. Hii ni nguo ya kwanza. Hii nguo ya kwanza, baadaye inabidi tutoke tuvae nguo nyingine. Hii nguo tumeagiza. Mimi nimeagiza Ujerumani. Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanyiwa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanyiwa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na fulani na mapenzi yakaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Lina mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya. Japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa, naye amekuja kumtakia mke mwenzie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie. Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsupport Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikaenda kubadilisha nguo na wapeni hilo jibu. Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo hadi sasa? Nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja nakupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Jamani, asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.